Mmejua kuniweka.
Pole. Mtaalamu ndo huyu hapa, ni mwanachuo. Anakaa mtaani kwetu hapo chumba cha pili na amesomea biashara.
Mm. Hongera.
Asante sister.
Vipi? Shida yangu umemwambia?
Wewe ndo utamuelezea vizuri.
Sasa sikia nikwambie. Mimi nina milioni 2 kama ambavyo amekwambia. Nahitaji uniandalie business plan nzuri ya kisomi, yani ambayo imenyooka. Mtu yote akiiona au akiisikia hawezi kuikataa. Yaani nataka uandae kile kitu ambacho ni bora. Wewe buni biashara yoyote ile unayoijua, ili mradi tu biashara ile nzuri. Alafu sasa ukishaimaliza utanielezea mimi, ili huko nilikotumwa na mimi nikienda niweze kuipresent vizuri na niwaelezee vizuri. Hiyo tu ndo shida yangu.
Limeisha hilo. Yangu sasa shilingi ngapi?
Wewe fanya kwanza kazi, mimi naye hatuwezi tukashindwana, au unasemaje? Su?
Kwani hujatembea na hela?
Mimi hela yake tu ndo hela ambayo nimeichukua. Ile hela ya kazi nimeiacha nyumbani, maana naogopa sija kanikuta mambo ya Chioma yale, tukaanza kuulizana sasa hivi tukae Katanga.
Basi poa, nikimaliza Zuu atakushtua.
Mimi siondoke hapo, nasubiri mpaka hiyo kazi iishi. Wewe nenda kafanye kazi yako, ukimaliza tuambie tuko wote hapa.
Okay. Zuu baadaye.
Haya, poa.
Maana mambo ya kusubiri subiri mambo ya Zuu nini, tutakuja kusumbuana. Tukae sehemu tuisubiri, akimaliza twende.
Tulia. Sikia ngwambie Vichiboi. Sawa. Yaani sina shida nawe kabisa yani. Ila kujitekenya tu na kukuna. Sio, unaelewa vizuri. Nataka unieleze kila kitu ambacho ulikuwa unaongea na wanawake wenzako pale. Ukiletea katozo zote zile, masikio yako hali yangu.